Mataifa yote watakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli ndugu na dada tutafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Walioamini neno watafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli bibi harusi atakuwa pale mbele yake Bwana Mwokozi. Waliodharauliwa watafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba Bwana, haleluya. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutacheza, tutacheza, tutacheza na Bwana, haleluya. Kweli tutashangilia, tutashangilia, tutashangilia Bwana, haleluya. Kweli tutakula na Bwana, tutakula, tutakula na Bwana, haleluya Bwana. Amen.
Hallelujah. God bless everyone
Mungu abariki kila mmoja
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We thank the Lord
Tunamshukuru Bwana
for all his blessings to us.
kwa baraka zake zote kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Before we start,
Mbele tuanze,
so that I don't forget,
mbele nisisahau,
I would like to ask Sister Miriam to stand up.
ningelitaka dada Miriam asimame.
For those who may not know Sister Miriam,
Kwa wale ambao hawamjui dada Miriam,
there she is.
sasa ni yeye,
She is our sister in Jesus Christ.
ni dada yetu katika Kristo,
And I would like to say one word about her.
na ningelipenda kusema neno moja kwa ajili yake.
And before I say that word, I would like you to go to the book of Luke chapter 15.
Na mbele niseme hiyo neno, nilitaka tuende katika kitabu cha Luka sura 15,
And I will read.
na nitasoma,
Okay, I'll read from verse 8 and stop at verse 10.
nitaanza kumstari wa 8 na kumalizia mstari wa 10.
Or what woman, having 10 silver coins, if she loses one coin, does not light a lamp, sweep the house, and search carefully until she finds it? And when she has found it, she calls her friends and neighbors together, saying, "Rejoice with me, For I have found the piece which I lost. Likewise, I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents.
Amen. Au ikiwa mwanamke ana sarafu za fedha 10 naye akapoteza moja, je, hawashi taa na kufagia nyumba na kuitafuta kwa bidii mpaka aipate? Naye akiisha kuipata huwaita rafiki zake na majirani na kuwaambia, furahini pamoja nami, nimeipata ile sarafu yangu ya fedha iliyopotea. Vivyo hivyo nawaambia, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu juu ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Amen.
We can add verse 7.
Naweza kuongezea mstari wa 7.
I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance.
Nawaambieni vivyo hivyo kutakuwa na furaha zaidi mbinguni kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko kwa wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Amen.
Amen.
And I'm reading this verse
Na nimesoma hiyo shairi
in connection with my asking Sister Miriam to stand up
ile inaambatana na jinsi nilimwambia dada Miriam asimame
to present her to all of you
ili nimuoneshe mbele yenu
that she is our sister in Christ,
ya kwamba yeye ni dada yetu katika Kristo,
because she took a decision,
kwa sababu alichukua kusudio,
and I was telling her yesterday that that was the best decision she will ever take in her life.
na nilikuwa nikimwambia jana kwamba ile ni kusudio ambayo ni nzuri kuliko zote ambayo aliweza kuchukua katika maisha yake.
Yesterday, she accepted her baptism in the name of Jesus Christ.
Jana alikubali ubatizo wake katika jina la Yesu Kristo.
So yesterday we baptized her,
Ni kusema jana tulimbatiza
and we are very happy for that.
na tunafurahi sana kwa ajili ya ile,
But I know that there is more joy in heaven
lakini najua ya kwamba kuna furaha zaidi mbinguni tangu jana.
since yesterday. There is more joy in heaven.
Amen. Kuna furaha zaidi.
I don't know what is the atmosphere in heaven at this time,
Sijui hiyo anga ya mbinguni iko namna gani sahihi, kwa sababu hatuwezi ona na kusikia, lakini kulingana na neno la Mungu kuna furaha zaidi.
because we can't see, we can't hear. But according to the word of God, there is more joy for that person who repented and accepted a baptism
Amen. Kwa yule mtu ambaye alitubu na akakubali ubatizo wake
than for 99 people who don't need repentance.
kuliko watu 99 ambao hawahitaji kutubu.
Amen.
Amen.
So help her in her walking with Jesus Christ.
Ni kusema umsaidie katika safari yake pamoja na Yesu.
For those who may be stronger and more experienced in the Lord,
Kwa wale ambao wanaweza kuwa na nguvu na wana mazoezi mingi katika Bwana,
so help her in her walk.
ni kusema sasa msaidie katika hii safari yake.
Amen. God bless you.
Amen. Mungu awabariki.
Please be seated, sister.
Dada, unaweza keti.
Now we are going to read in 1 Corinthians chapter 6, and I promise today I'm going to close this reflection on 1 Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa kwanza sura 6, tutasoma katika Wakorintho wa kwanza sura 6, na nawaidia kwamba leo tutamaliza na hii somo yetu.
Sorry, rather, 1 Corinthians 3, verse 6.
Wakorintho wa kwanza sura 3 tafadhali na mstari wa 6.
Yes.
Ndiyo.
Well, let us stand up for a moment.
Tusimame kwa muda mfupi.
1 Corinthians chapter 3, verse 6.
Wakorintho wa kwanza sura 3 na mstari wa 6.
I planted, Apollos watered, but God gave the increase.
Mimi nilipanda mbegu, Apolo akatia maji, lakini Mungu ndiye alikomalisha.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
in the name of Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo,
We gather here this morning.
Tunakusanyika hapa asubuhi ya leo.
Thank you for your protection and for your love for us.
Asante kwa ukingo wako na upendo wako kwa ajili yetu.
Thank you for all the blessings that you have showered upon every one of us.
Asante kwa baraka zote ambazo umenyunyuzia juu ya kila mmoja wetu.
We bow our heads before you this morning,
Tunashusha kichwa chetu mbele yako asubuhi ya leo,
and we ask that you look upon us through the blood of Jesus Christ.
na tunakuomba ututazamie kupitia damu ya Yesu Kristo.
If you see us through the blood of Jesus Christ,
Kama unatutazama chini ya damu ya Yesu Kristo,
you will see us as your property.
hapa utatutazama kama vile mali yako.
You will see us as your people.
Hapa utatutazama kama vile watu wako.
You will see us as people who are reconciled with you.
Hapo utatutazama kama vile watu ambao wamepatanishwa na wewe.
You will look at us through the love of Jesus Christ.
Na hapo utatutazama kupitia upendo wa Yesu Kristo.
And you will bless everyone again this morning.
Na utabariki kila mmoja wetu mara tena asubuhi ya leo.
You will give to every one of us according to our needs.
Na utampatia kila mmoja wetu kufuatana na hitaji yake.
And when we leave this place this morning,
Na wakati tutatoka nafasi hii asubuhi ya leo,
we will leave this place with joy.
na tutatoka hapa na furaha,
We will leave being healed in our souls.
na tutatoka hapa tumeponyeshwa ndani ya nafsi zetu,
We will leave being healed in our bodies.
tutatoka hapa na tumeponyeshwa ndani ya miili yetu,
Because in your presence there is no sick person.
kwa sababu katika uwepo wako hakuna mtu mgonjwa.
In your presence there is healing.
Katika uwepo wako kuna uponyaji.
In your presence there are blessings.
Katika uwepo wako kuna baraka.
In your presence there is holiness.
Katika uwepo wako kuna utakaso.
Take control of all this place.
Ee Mungu, uzunguke nafasi hii,
Take control of all this place.
uishikilie nafasi hii na ubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amen.
And bless everyone. In the name of Jesus Christ. Amen. Because I want to finish this study today,
Kwa sababu nataka nimalize hii mafundisho leo,
we were talking about the realities of growth.
tulikuwa tukizungumza kuhusu uhakika ya kukomalisha,
And we were trying to explain them.
na tulikuwa tukijaribu kufasiria mambo katika mambo madogo madogo.
So I want to put that this is the final.
Nataka niweze kusema hapo kumaliza.
This is according to 1 Corinthians chapter 3, verse 6,
Hii ni kulingana na Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 6,
which recognizes that it is God who makes growth possible.
ambayo inatambua ya kwamba Mungu anaacha kukomalisha iwezekani.
Without God, there is no growth possible.
Bila Mungu haiwezekani kukomalisha,
And growth is a reality.
na kukomalisha ni uhakika.
Growth is a reality.
Kukomalisha ni uhakika.
When a child is born,
Wakati mtoto anazaliwa,
birth is a reality.
kuzaliwa ni uhakika.
The family will know that a child is born.
Jamaa itajua ya kwamba mtoto amezaliwa.
The village will know that a child is born.
Kijiji kitajua ya kwamba mtoto amezaliwa.
In the maternity or in the hospital where the child is born, it is a reality that someone has come in this earth, on this earth.
Na hapo hospitalini itajulikana ya kwamba kuna mtu amekuja duniani,
Because the child will cry
kwa sababu mtoto atalia
and everybody will hear the voice of the child who is born.
na kila mtu atasikia sauti ya mtoto ambaye amezaliwa.
And the mother is happy because the child is born.
Na mama anafurahi kwa sababu mtoto amezaliwa.
The father is happy because the child is born.
Baba anafurahi kwa sababu mtoto amezaliwa.
And all the friends are happy because a child is born.
Na marafiki wote watafurahi kwa sababu mtoto amezaliwa.
In the spiritual dimension, when a child of God is born in the kingdom of God, it is a reality.
Na katika kiwango cha kiroho, wakati mtu amezaliwa katika ufalme wa Mungu, nayo ni furaha.
Amen.
Amen.
It is a reality.
Na ni uhakika.
Now, when a child is born, the child must grow.
Na wakati mtoto amezaliwa, mtoto anapaswa kukomaa,
And there are stages of growth.
na kuna viwango vya kukomalisha.
Even if we don't see how the child is growing,
Hata kama hatuone namna gani mtoto anakomaa,
we can be watching the child from morning to evening.
tunaweza kuanza kuona kumtazama mtoto kwanza asubuhi hadi jioni.
We won't see how that growth is taking place.
Hapo tukitamani tuone namna gani kukomaa hiki kunafanyika.
The mother can sit near the child
Mama anaweza keti karibu na mtoto
and is watching the child
na anaanza kutazama mtoto
from morning to evening.
tangu asubuhi hadi jioni,
During the whole night, you are watching the child to see how the child is growing.
usiku wote unamtazama mtoto kuona namna gani mtoto ataenda kukomaa.
We don't see how that is happening
Ile hatuoni namna gani inafanyika,
because it is a secret of God.
kwa sababu hiyo ni siri ya Mungu.
You only notice that the child is growing.
Unatambua tu mtoto anakomaa.
You see that the child is growing in stature,
Unaona mtoto, unaweza kuona mtoto pia anakomaa kwa kimo,
but you don't know when that is happening.
lakini hujue ni wakati gani ile ilifanyika.
Amen.
Amen.
And so it is in the spiritual dimension.
Na ndivyo ilivyo katika kiwango cha kiroho,
We don't see how that is happening.
hatuoni namna gani ile inatendeka,
But we only realize that the child is doing things that he or she was not doing before.
lakini utagundua tu mtoto haendelee kufanya hiyo mambo ambayo alikuwa akifanya zamani.
The child is doing new things.
Hapo mtoto anaanza kufanya mambo mapya.
The child, you can see that the child can see.
Unaweza kuona mtoto anaanza kuona,
And you can see that the child is starting to attempt to speak.
na unaona mtoto anaanza jaribu kusema,
And you can see that the child is attempting to stand up.
na unaona mtoto anaanza jikaza kusimama.
Amen.
Amen.
Because the growth is taking place.
Kwa sababu kukomalisha iko inatendeka.
I listened to a sermon that Brother Eli preached on Friday, no, on Sunday.
Nilisikiliza mahubiri ambayo ndugu Elia alihubiri hiyo
On Sunday,
Jumapili iliyopita, wakati sikuwa hapa,
when I was not here, I listened to that preaching.
nilisikiliza hiyo mahubiri
And I compared that preaching to some of the other preachings that he was preaching 1 year ago.
na nililinganisha hiyo mahubiri pamoja na mahubiri ambayo alikuwa akihubiri miaka zimepita,
And I must say, I felt very blessed.
na ninapaswa sema kwamba nilihisi kubarikiwa.
That preaching, that sermon was a very good sermon.
Hiyo mahubiri ilikuwa mahubiri mazuri,
It was a sermon of somebody who has grown up.
ilikuwa mahubiri ya mtu ambaye alikomaa.
I think those of you who were here,
Nafikiri wamoja kati yenu walikuwa,
I am sure that you were surprised.
nina uhakika ya kwamba mlishtushwa.
Amen.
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 And I'm saying this because we recognize the growth.
Na nasema hii kwa sababu tumetambua kukomaa na tunashukuru Mungu kwa hiyo kukomaa.
And we thank God for growth.
Amen.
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 And I'm saying also this to encourage him.
Na tunasema hiyo kwa kumuhimiza.
Many times people say good things about someone when the person is lying down and is about to be taken to the grave.
Mara mingi watu wanasemanga mazuri kwa ajili ya mtu wakati analala na anakaribia kufa.
No, the person is already there and is about to be taken to the grave.
Wakati mtu amekufa kabisa na ni karibu kwenda kuzikwa,
That's when they start talking about good things.
ni hapo sasa wanaanza kusema mazuri yake.
Oh, this brother was very good.
Kwa huyu ndugu alikuwa mzuri, alikuwa mhubiri mzuri.
He was a very good preacher. Say good things about people when they are alive.
Sema mazuri ya watu wakati wakingali na uzima.
Many people say, I don't want to say things, good things, because if I say good things,
Watu wengi wanasema sipendi niseme mambo mazuri, kwa sababu nikisema hizi mambo mazuri,
the person is going to be feeling proud or arrogant.
huyu mtu atakuwa na kiburi, atakuwa na kiburi.
What is your problem?
Shida yako ni gani?
If there are good things about someone, say those good things.
Na kama kuko mambo mazuri kwa ajili ya mtu, sema hiyo mazuri. Amen.
Why are you always afraid that somebody is going to be arrogant?
Kwa sababu gani unaogopa? Unasema au mtu atakuwa na kiburi.
Why don't you think more positively?
Kwa nini hauwezi kufikiria mambo mazuri?
Why don't you think that if you praise him, he will be humble?
Kwa sababu gani haufikiri ya kwamba ukimuhimiza, unasema mazuri yake, atakuwa mnyenyekevu?
Amen.
Amen.
Say good things about people
Sema mambo mazuri kwa ajili ya watu wakati wakingali hai.
when they are alive. Don't wait when they retire from this world.
Usisubiri wakati wanatoka kwa hii dunia.
If you can't say good things about someone when he is alive,
Kama hauwezi kusema mambo mazuri kwa ajili ya mtu fulani wakati angali hai,
because you are afraid that the person will become arrogant,
kwa sababu unaogopa ya kwamba huyo mtu atakuwa na kiburi,
that is jealousy.
hiyo ni wivu.
Don't be jealous.
Usikuwe mtu wa wivu.
Amen.
Amen.
So growth is a reality.
Kusema kukomalisha ni uhakika ama kukomaa.
Kukomaa. Growth is a reality.
Kukomaa ni uhakika.
Brother Branham says, we don't have a measurement.
Ndugu Branham anasema hatuna kipimo, hatuna kipimo
We don't have a measurement to measure the spirituality of a person.
cha kupima kiwango cha kiroho cha mtu.
There is no measurement.
Hakuna kipimo.
Like you can measure the temperature of somebody.
Kama vile unaweza kupima hiyo nani temperature ya mtu.
We don't have a measurement to measure the growth.
Hatuna kipimo vile vile kupima kukomaa.
But, Brother Branham says, when someone is born again,
Lakini ndugu Branham anasema wakati mtu amezaliwa mara ya pili,
even if you don't have a measurement,
hata kama hauna kipimo,
you will see that there is a difference
utaona kwamba kuna utofauti
between somebody who is born again
kati ya mtu ambaye amezaliwa mara ya pili
and somebody who is not born again.
na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili.
There is a difference.
Kuna utofauti, utaiona.
You will see it. Amen.
Amen.
We have no measurement.
Hatuna kipimo,
But spirituality is a reality.
lakini kiroho ni uhakika.
Amen.
Amen.
That is it.
Hiyo hiyo.
That's why when a child is growing, you don't see it.
Na ndio kwa sababu wakati mtoto yuko na komaa hauoni ile,
But when you look at the child,
lakini wakati unamtazama mtoto
you say, this child has grown up.
unaweza sema au mtoto yuko na komaa,
He is taller than he was a few years ago.
amerefuka kuliko miaka zilizopita.
When you listen to the child talking,
Wakati unamsikiliza mtoto akizungumza,
you can say this child intelligence has improved.
unaweza kusema akili ya mtoto inaendelea mbele,
Because what he is saying,
kwa sababu hii mambo ambayo anasema,
the manner in which the child is talking
hali yake ya kusema
is different from the way he was talking 2 or 3 years ago.
ni tofauti na hiyo hali ambayo alikuwa akisema wakati miaka 3 ambazo zimepita.
It is a reality.
Hiyo ni uhakika.
Amen.
Amen.
So,
Sasa
the last time when we were talking,
siku iliyopita wakati tulikuwa tukizungumza,
the last thing we mentioned, I think,
kitu cha mwisho ambacho tulikazia
or one of the last things we said,
ama moja ya mambo ambayo tulisemea ile siku iliyopita,
we spoke about the reality of pure milk.
tulizungumzia kuhusu uhakika ya maziwa safi.
The reality of pure milk.
Uhakika ya maziwa safi.
And we were saying that for a child to grow,
Na tulikuwa tukisema kwa ajili ya mtoto kukomaa,
when a child is born,
wakati mtoto amezaliwa,
the child must be given milk.
Mtoto anapaswa kupewa maziwa.
The child must be breastfed.
Mtoto anapaswa kulishwa na mama yake,
And that milk for a child, it is the milk that comes from the chest of the mother.
na hiyo maziwa kwa ajili ya mtoto ni maziwa ambayo yanatoka katika kifua cha mama yake.
And God has made that provision for the nourishment of the child.
Na Mungu aliweka hiyo mabaki kwa ajili ya kulishwa kwa mtoto.
When God made it possible for women to bear a child,
Wakati Mungu anawezesha mwanamke kuzaa mtoto,
God gave her maternity.
Mungu anampa hiyo umama,
God gave her the capacity to become pregnant.
Mungu anampa hiyo uwezekano wa kubeba mimba.
When God is keeping the child in the womb of the mother,
Wakati Mungu anamweka mtoto katika tumbo ya mama,
the child is growing in the womb of the mother
mtoto anakomaa katika tumbo ya mama
according to the plan of God for from 1 month to 9 months.
kulingana na mpango wa Mungu kuanzia mwezi wa kwanza hadi ya 9.
God is also preparing the nourishment of the child.
Hapo Mungu anatayarisha vile vile chakula ya mtoto.
And when you see the morphology of a man and the morphology of a woman,
Na wakati unaona umbo ya mwanaume na ya mwanamke,
you will see that the chest of a man and the chest of a woman are different.
utaona ya kwamba kifua cha mwanamke na cha mwanaume vinapishana.
Amen. The chest of a woman is different from the chest of a man.
Kifua cha mwanamke ni tofauti na kifua cha mwanaume.
The woman is given two sources of food,
Mwanamke amepewa maziwa miwili,
and she can breastfeed the child with one, and when this side is tired, she can change and use the other side.
anaweza kumpatia mtoto maziwa na ziba nyingine moja, hiyo ikichoka anaweza kuchukua nyingine tena, anaendelea kumulisha.
We may not be able to explain these things,
Huenda hatuwezi kuweza kufasiria katika mambo madogo,
but we know that this is a reality.
lakini tunajua ya kwamba hii ni uhakika.
The mother is given the capacity to feed the child
Mama amepewa uwezo wa kumlisha mtoto
because that milk is important for the growth of the child who is born.
kwa sababu hiyo maziwa ni ya muhimu sana kwa mtoto ambaye amezaliwa.
And mothers know it is important for the child to use the mouth and use the breast of the mother.
Na wamama wanajua ya kwamba ni ya muhimu sana kwa mtoto kutumia kinywa na kutumia vile vile hiyo maziwa ya mama.
And there is nobody who even teaches the child to get the food from the breast of the mother.
Na hakuna mtu ambaye anafundisha yule mtoto kunyonyoza ile maziwa kutoka kifua cha mama.
When the child is born,
Wakati mtoto anazaliwa,
the mother is ready with the milk
mama ni tayari pamoja na maziwa,
because God made that possibility.
kwa sababu Mungu alifanya ile iwezekane,
The needs of the child are known by God.
na hitaji za mtoto zinajulikana na Mungu.
God knows that this child needs to grow.
Mungu anajua ya kwamba mtoto anahitaji akomae,
God knows that this child must eat.
na Mungu anajua ya kwamba huyu mtoto anapaswa kula.
He knows the needs of the child.
Anajua mahitaji ya mtoto.
And now God uses the mother.
Sasa Mungu anatumikisha mama,
And God uses the mother as a depot for the food of the child.
na Mungu anatumia mama kama vile ghala kwa ajili ya mtoto.
Amen.
Amen.
And now that interaction
Sasa hiyo muunganisho hiyo
between the child and the mother,
kati ya mama na mtoto,
between the mouth of the child and the chest of the mother,
kati ya kinywa cha mtoto na kifua ya mama,
that is important.
ile ni ya muhimu.
And psychologists, they say,
Na watu wa psychology wanasema
if a child was not given the chance to be fed through The chest of the mother,
Ya kusema kama mtoto hakupewa ile neema ya kunyunyiza maziwa toka kifua cha mama,
that contact between the mother and the child
ile kuambatana kati ya mtoto na mama
through a way that was provided by God.
kupitia njia ambayo iliwekwa na Mungu,
If the child was not given that chance,
na kama mtoto hakupewa hiyo neema,
even if we can find some alternatives to help the child grow,
hata kama tunaweza kupata njia nyingine ya kusaidia huyu mtoto akomae,
the child has problems in their head.
huyu mtoto atakuwa na shida katika kichwa chake.
You can see some troubles in the behaviors of the child
Unaweza kuona shida katika tabia ya huyu mtoto,
because the child was deprived with that contact with the mother.
kwa sababu huyu mtoto hakupata hiyo fursa ya kuwa karibu na mama yake,
And the child may grow up with very funny behaviors.
na huyu mtoto anaweza kukomaa na tabia zenye za mbalimbali, na unaweza kutazama huyu mtoto
And you look at the child who may have grown up to become a tall man or a tall woman.
anaweza kukomaa na kufikia kimo kirefu hivi,
The child may be weighing 80 kilograms.
hata anaweza kuwa na kilo 80,
But when you observe the child,
lakini wakati unatazama mtoto,
you see that there are some funny behaviors.
lakini utaona kwamba kuna tabia ambazo zinakuchanganya.
Maybe the child is very arrogant
Huenda mtoto ni wa kiburi sana
and you cannot correct the child.
na huwezi kumsahihisha.
Maybe the child is very retreated.
Huenda
Somebody who is very, the child is a,
mtoto ambaye hasogelei wengine, ndio
yes, the child likes isolation.
mtoto anapenda kujiweka kando mbali na wengine.
The child cannot be into a society.
Unaona mtoto hapendi ajiunge na wengine.
Those behaviors, funny behaviors, they may be originated from the fact that the child was not given the chance to grow in contact with the mother at that early age.
Hiyo tabia, hizo tabia za kumshangaza, huenda hizo tabia zinaweza kutokana na ile, kwa sababu mtoto hakuwa karibu na mama yake wakati mdogo.
So the reality of growth
Ni kusema uhakika ya kukomaa
in the spiritual dimension
katika hali ya kiroho
very much depends on
mara nyingi sana inatokana
with the contact of the newborn child in the kingdom of God
na ile kuambatanishwa na huyu mtoto ambaye amezaliwa katika ufalme wa Mungu
and the milk which comes from the chest of God.
na ile maziwa ambayo inatoka katika kifua cha Mungu,
And the chest of God is the milk from God is the word of God.
na maziwa kutoka kwa Mungu ni neno la Mungu.
That is why Peter is saying in 1 Peter chapter 1, 1 Peter chapter 2,
Ndio kwa sababu ya ile Petro anasema katika Petro wa kwanza sura ya pili,
1 Peter chapter 2,
Petro wa kwanza sura ya pili,
let's begin from verse 1.
acha tuanzie mstari wa kwanza.
Therefore, laying aside all the malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking, as newborn babies, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby.
Amen. Kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu.
Amen.
Amen.
That is the Swahili is clear and the English is very clear.
Hapo Swahili iko wazi nafasiria vizuri na Kizungu nayo nafasiria vizuri.
Verse 2.
Mstari wa pili.
As newborn babies, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby.
Amen. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukomaa.
Amen.
Amen.
The word of God is telling us you are a newborn baby,
Neno la Mungu inatuambia wewe ni mtoto mchanga ambaye umezaliwa.
born in the kingdom of God.
Umezaliwa katika ufalme wa Mungu.
Desire the milk from God,
Inakwambia tamani maziwa kutoka kwa Mungu
which is the word of God,
ambayo ni neno la Mungu,
so that by that pure milk
ili kupitia hiyo maziwa safi
you may grow.
ukomae.
There is no growth without milk.
Hakuna kukomaa bila maziwa,
And you cannot go and buy milk from the shopping.
na hauwezi uende na kununua maziwa kutoka huko shop,
If you grow thanks to the milk which is bought in the shopping malls,
na ukikomaa kupitia hiyo maziwa ambayo ulienda kununua kwa shop,
you will grow with funny behaviors.
utakomaa na tabia za kushangaza.
Amen.
Amen.
With funny behaviors.
Na tabia ya kushangaza.
Now you see a Christian, somebody, a Christian,
Utaona Mkristo, mtu ambaye anajiita Mkristo, na huyu mtu
and this person has a very good name.
ana jina nzuri.
You can call this person Peter.
Unaweza kuita huyu mtu Petro,
You can call this person Paul.
unaweza kuita huyu mtu Paulo,
You can call this person Mary.
unaweza ita huyu mtu Maria,
You can call this person Joseph.
unaweza ita huyu mtu Yosefu.
The person has very good names.
Hawa mtu ana jina nzuri,
But look at the behaviors of the person.
lakini angalia tabia za huyu mtu.
The person has funny behaviors as a child of God.
Huyu mtu ana tabia za kushangaza yeye kama vile mtoto wa Mungu,
Because the person was not breastfed.
kwa sababu mtoto hakulishwa na hiyo maziwa
Instead of the child of God to be fed with the milk from the chest of God,
kuliko mtoto wa Mungu alishwe na maziwa ambayo yanatoka katika kifua cha Mungu.
the milk from the chest of God is the word of God.
Amen. Maziwa ambayo yanatoka katika kifua cha Mungu ni neno la Mungu,
In the milk from the chest of God,
inatoka katika kifua cha Mungu.
in the milk from the chest of God,
Katika maziwa ambayo yanatoka katika kifua cha Mungu
which is the word necessary
muna kila kitu cha muhimu ili tukomae.
for growth. This is what Peter is saying.
Amen. Ni ile Petro anasema
So that you may grow thanks to that pure milk.
ili tuweze kukomaa kupitia hiyo maziwa.
All the vitamins are there.
Vitamini zote ziko katika hiyo maziwa,
All the minerals are there.
minerals yote iko katika hiyo maziwa,
All the proteins are there.
hiyo protein zote ziko ndani.
What is necessary for the growth of your brain is in the milk from the chest of God.
Ile ambayo inafaa ili kichwa yako ikomae vizuri iko ndani ya hiyo maziwa,
For you to have a very good intelligence as a child of God,
kwa ajili upate akili nzuri kama vile mtoto wa Mungu, ile iko ndani ya neno la Mungu.
that is in the Word of God. For you to become a good mother and a good wife,
Kwako ili uwe mama mzuri, mke mzuri,
or everything you need to develop that character
kila kitu chote ili uendelee na hiyo tabia
as a Christian mother,
kama vile mama Mkristo,
as a Christian father,
kama vile baba Mkristo, kama vile mtoto Mkristo,
as a Christian child, as a Christian director,
kama vile kiongozi Mkristo,
as a Christian minister,
kama vile muhudumu wa Mkristo,
as a Christian director of a big company.
kama vile kiongozi wa kampuni mkubwa,
What you need to have as the character of a Christian,
ile ambayo unahitaji ili upate tabia ya Kikristo,
somebody who is born from God,
mtu ambaye amezaliwa na Mungu,
somebody who has the character of God,
mtu ambaye ana tabia ya Mungu,
somebody who has the love of God,
mtu ambaye ana upendo wa Mungu,
who has the patience of a Christian,
mtu ambaye ana uvumilivu wa Mkristo,
somebody who has the faithfulness of a Christian.
mtu ambaye ana uaminifu wa Mkristo.
Everything we need
Kila kitu chochote ambacho tunahitaji
to develop those behaviors,
ili tuwe na hizo tabia,
those things are in the Word of God.
hiyo mambo yote iko katika neno la Mungu. Amen.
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 That is why we don't believe in what churches say, the teaching of the youth.
Na ndio kwa maana sisi hatuamini ile ambayo kanisa inasema hii ni mafundisho ya vijana,
The teaching of the people who are ready to be married,
hii ni mafundisho ya watu ambao wanatarajia kuoana,
the teaching of people who are aspiring to be baptized.
hii ni mafundisho ya watu ambao wamepuliziwa ili wabatizwe.
Everything we need
Kila kitu ambacho tunahitaji
to develop the character of a child of God,
ili tuwe na tabia ya mtoto wa Mungu,
everything is in the milk from the chest of God.
kila kitu kiko katika hiyo maziwa ambayo inatoka katika kifua cha Mungu.
Everything is in the Word of God.
Amen. Kila kitu kiko katika neno la Mungu.
What we need for holiness is in the Word of God.
Ile ambayo tunahitaji ili tupate utakaso iko katika neno la Mungu.
What we need for wisdom is in the Word of God.
Ile ambayo tunahitaji kupata hekima iko katika neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Desire the pure milk
Mtamani maziwa safi ili kupitia hiyo mkomae.
so that by that you may grow.
Amen.
Now, if you cut yourself from the Word of God,
Sasa ukijitosha wewe mwenyewe neno la Mungu,
that becomes your decision.
hiyo inakuwa ni kusudio lako.
You don't go to church.
Hauendi kanisani, hautaki kwenda kusikiliza mahubiri,
You don't listen to the preachings. You don't interact with the church.
na hautaki hata ushirikiane na kanisa.
God has given ministries on this earth.
Mungu alipanga mahuduma katika hii dunia.
God has sent people on this earth.
Mungu amekwisha kutuma watu kwa dunia, kama vile alituma Paulo, kama vile alituma Timotheo, kama vile alituma Petro.
As he sent Paul, as he sent Timothy, as he sent Peter. God in every age,
Katika vizazi vyote Mungu anatuma watu
God sends people with his word
kwa ajili ya neno lake, ili waende waite watoto wake na kuwaleta katika ufalme wa Mungu.
to call his children to come in the kingdom of God. And in the kingdom of God, they receive the teaching from God.
Katika ufalme wa Mungu wanapokea mafundisho kutoka kwa
They are fed by God, by the Holy Spirit, for them to develop the character of God.
na wanalishwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili wafikie kuwa na tabia ya Mungu.
Now, if you don't want any contact with those ministries,
Kama hautaki ushirikiane na hizo mahuduma,
you don't want to be fed from the chest of God.
hautaki ulishwe kutoka kifua cha Mungu,
You prefer the milk from the shopping mall.
unahitaji hiyo maziwa ya mashopu,
You prefer the milk from the seminaries.
unahitaji hiyo maziwa ya maseminari,
You prefer the milk from the theological schools.
unatamani hiyo maziwa ya wanatheolojia.
That is fast food.
Hiyo tafadhali, hiyo ni chakula ambayo imeoza, imeharibika.
That is fast food. No, fast food, fast food. Like McDonald's.
Ndio hiyo ni fast food, acha niseme.
It's fast food. I know that many young people, they like burgers.
Najua watu wengi wana sijui.
Many young people, they like burgers, they shawarma and all those kind of things.
Watu wengi wanapenda shawarma na vitu vingine.
Amen.
Amen.
Fast food.
Hiyo ni fast food.
But God wants us
Lakini Mungu
to be fed from his chest.
anataka tulishwe kutoka kifua chake.
Amen.
Amen.
That is why the ministries are there.
Ni kwa sababu ya ile mahuduma ziko hapa.
The Bible says in the book of Acts chapter 2,
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
this is a verse you know well, I think you have heard it several times.
hii ni andiko ambayo mnajua vizuri au na mmekwisha kuisikia mara mingi.
Let me say it again.
Hata niiseme mara tena.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema sasa, na mstari wa 37.
The Bible says, now, verse 37. Now, when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do?
Watu waliposikia maneno haya wakachomwa mioyoni yao, wakauliza Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
After listening to the sermon that was delivered by Peter on that day,
Kisha kusikia mahubiri ambayo ililetwa na Petro siku ile.
verse 38, then Peter said to them, Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ For the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Na mstari wa 38, Petro akawajibu, Amen. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
This is Peter speaking on behalf of God.
Huyu ni Petro akizungumza kwa nafasi ya Mungu,
Because Peter, the Bible says, he had received the Holy Spirit.
kwa sababu Petro kufuatana na Biblia alipokea Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit was a promise to lead the church in the truth.
na Roho Mtakatifu ilikuwa ahadi ili iongoze kanisa katika kweli yote.
When the Holy Spirit leads a preacher,
Wakati Roho Mtakatifu inaongoza mhubiri,
God wants the church to be led by the Holy Spirit.
amen, Mungu anataka kanisa iongozwe na Roho Mtakatifu.
By the preacher being led by the Holy Spirit.
Kisha mhubiri kuongozwa na Roho Mtakatifu,
And when the preacher speaks led by the Holy Spirit,
na wakati mhubiri anasema akiongozwa na Roho Mtakatifu,
the preacher is giving advice from God.
hapo mhubiri anapana mashauri kutoka kwa Mungu.
The preacher is communicating knowledge from God.
Hapa mhubiri anapana hiyo ujuzi kutoka kwa Mungu.
The preacher is communicating the wisdom from God.
Hapa mhubiri anapana hiyo ujuzi kutoka kwa Mungu.
So the church is led by the Holy Spirit.
Ni kusema kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu,
Because we believe in the reality of collaboration
kwa sababu tunaamini katika hiyo uhakika ya ushirika
between God and his servants.
kati ya Mungu na watumishi wake.
That's why Paul is saying, I planted, Apollos watered, and God makes the growth possible.
Na ndio kwa sababu Paulo anasema mimi nilipanda mbegu, Apolo alimwaga maji na Mungu akafanya kwa maisha hiyo.
There is that collaboration
Hapo kuna hiyo ushiriki
between the Holy Spirit and the servants of God.
kati ya Roho Mtakatifu na watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
So Peter said, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ.
Sasa Petro anasema mtubu na kila mmoja wenu abatizwe katika jina la Yesu.
Verse 39.
Mstari wa 30.
For the promises to you and to your children
Kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu
and to all who are afar off,
na kwa wote walio mbali,
as many as the Lord our God will call.
na kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita.
And many other words, he testified and exhorted them, saying, be safe from this perverse generation.
Petro akawaonya kwa maneno mengine mengi na kuwasihi akisema, jiepusheni na kizazi hiki kipotevu.
Verse 41.
Mstari wa 41.
Those who gladly received his word were baptized.
Amen. Wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha wakabatizwa.
When somebody decides to be baptized
Wakati mtu anakusudia kubatizwa, kisha kusikia neno la Mungu,
after listening to the word of God, then you know that something has happened in the heart of that person.
na hapo utajua kwamba kuna kitu ambacho kimetendeka katika moyo wa huyu mtu,
Then you know that that person was not absent.
na utajua ya kwamba huyu mtu hakuwa, yaani mafikiri yake haikuwa mbali,
He was physically present.
alikuwa hapo,
He was physically present,
alikuwa hapo kwa mwili na mwili wake,
and he was also present by his spirit.
na alikuwa hapo na roho wake vile vile,
Because some people can be present physically,
kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa hapo kwa mwili yao,
but their minds are wandering in the city.
lakini mawazo yao inazunguka zunguka katika mji.
When somebody says, I want my baptism,
Wakati mtu anakusudia na kusema nataka nibatizwe,
then you know something has happened.
na hapo utajua kwamba kuna kitu kimefanyika.
Amen.
Amen.
So those who gladly received the word of God,
So, wale ambao walipokea neno la Mungu wakabatizwa.
they were baptized. Amen.
Amen.
James says,
Na Yakobo anasema
you should not be oblivious listeners.
msiwe wasikiaji wa kusahau.
Yes. You listen.
Unasikia, ukishasimama
When you stand up, you leave everything where you were standing, were sitting.
unaacha vyote ambavyo ulikuwa usikiliza, unaviacha kukiti.
Amen. It happens sometimes.
Inafikaka wakati mmoja
Amen. You have your purse.
una pesa yako hiyo pale unaweka pesa,
And you put it on the chair where you are sitting.
na unaiweka kwa kiti ambapo mahali ambapo ulikuwa unaketi, na ukisimama unaiacha hapo.
And when you stand up, you leave it there. Maybe there's a lot of money there.
Wakati mwingine una pesa mingi unaiacha hapo.
You leave it there. Don't leave the word of God where you are sitting.
Usiache neno la Mungu mahali ambapo unaketi.
Amen.
Amen.
And that day, about 3,000 souls were added to them.
Na siku ile waliongezeka watu wapatao 3,000.
Amen.
Amen.
Let me say something again.
Acha niseme kitu fulani tena.
This sister who was baptized yesterday,
Huyu dada ambaye alibatizwa jana
she has been gathering with us for maybe 2 months.
alikuwa amekusanyika pamoja nasi muda wa mwezi mmoja nafikiri.
2 months maybe.
Yes.
Maybe 4 or 5 times.
Huenda mara 4 ama mara 5.
But the questions she was asking,
Lakini hizo maswali alikuwa akiuliza.
she was asking questions.
Alikuwa akiuliza maswali.
She was texting me questions.
Alikuwa akiniandikia maswali.
After church,
Kisha ibada
during the week,
katika wiki alikuwa akiniandikia maswali.
she was asking questions. And the fact that somebody is asking questions,
Na jambo ambalo linatuma mtu aulize maswali,
that means that that person was not physically present only, but that person was there.
ile inaonyesha kwamba huyu mtu hakuwa tu wa kimwili hapo, lakini mawazo yake ilikuwa hapo.
Because she can ask questions.
Kwa sababu aliweza kuuliza maswali.
During the week, she can ask questions.
Na katikati ya wengi alikuwa akiuliza maswali.
It means she's thinking about what she heard.
Ni kusema alikuwa akifikiria kuhusu ile ambayo alikuwa akisikia.
It means that there is life somewhere.
Ni kusema kulikuwa uzima mahali fulani, kulikuwa matokeo fulani.
There is some activity somewhere. And I was telling myself, if you have 2 or 3 Christians like this,
Na nilikuwa nikijiuliza kama tuko na Wakristo wawili wawili
if you are a preacher, you are preaching in a church in which you have people who are asking questions,
kama wewe ni mhubiri unahubiri katika kanisa ambapo kuko watu ambao wanauliza maswali,
even after the sermon they can ask questions.
hata kisha ibada wanaweza kuuliza maswali.
If you are a preacher, you cannot be lazy.
Kama wewe ni mhubiri, hauwezi kuwa mdhaifu. Amen.
Muvivu.
Ama mvivu ndio.
You will not be lazy.
Hauwezi kuwa mvivu.
Because there is somebody who is shaking you, who is triggering your thinking,
Kwa sababu kuna mtu ambaye anakutingiza, ambaye anaanza kusumbua mawazo yako, ambaye anakuuliza nahitaji chakula, mimi nina njaa,
who is asking you, I need food. I am hungry. I want to eat. I am thirsty.
mimi nina kiu, nataka nikunywe.
I want to drink.
Amen.
Amen. If you are a mother, you have a child who has just been born.
Amen. Kama wewe na una mtoto ambaye ametoka kuzaliwa, na huyu mtoto
And with a child, you have just fed the child.
umetoka kumlisha
And the child, you put the child to sleep.
na unaweka mtoto kwa kitanda hapo.
When the child wakes up,
Wakati mtoto analamuka,
the child wants to eat again.
mtoto anahitaji tena akule.
If you are a mother, my sister, if you are a mother, what do you think?
Kama wewe ni mama, dada yangu, kama wewe utafikiri nini ndio utahisi?
What do you feel? You feel happy.
Unahisi furaha.
You say, this child is alive.
Unasema mtoto anauzika, ana mtoto wangu anapenda chakula.
My child has appetite. Amen.
Amen.
But children who don't like food,
Lakini sasa watoto ambao hawataki chakula watakomaa namna gani?
how will they grow? Amen.
Amen.
And I was telling myself, something is happening.
Na nilikuwa nikijaribu, kuna kitu ambacho kiko na kuna kitu fulani
Something is happening. There is no need to give any promise.
hauhitaji kupana ahadi.
Any promise.
Ahadi
You will have a good job, or you will have a husband, you will have a visa, come to the church.
au utapata kazi, au utapata bwana, utapata vitu, kuja kanisani.
You are promising those earthly things.
Uko unaahidi mambo ya dunia.
If you are a preacher, you can rest in peace because you know that God is doing something.
Kama wewe unaweza kubaki na kwa sababu unajua Mungu yuko anafanya kitu fulani. Amen.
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 Then you bring somebody who is coming to look for a husband.
Kisha unaleta hapa mtu mwenye anakuja kutafuta Bwana,
Or you bring in to somebody who wants a job.
ama unaleta hapa mtu mwenye yuko anatafuta kazi, na huyo mtu anaketi hapo akisubiri apate kazi, na wakati kazi haikuji, hakuna mtu anarudi, anatoka.
And the person sits there waiting for to get a job. And when the job doesn't come, the person goes away. Amen.
Amen.
The word of God will attract the children of God.
Neno la Mungu ameitafutia watoto wa Mungu. Amen.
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 And the children of God, when they hear the word of God, they ask the question, what shall I do?
Na watoto wa Mungu wakati wanasikiliza neno wanauliza maswali, nifanye nini?
Amen.
Amen.
Verse 42.
Na mstari wa 42.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers.
Amen. Nao wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika maombi.
They continued.
Waliendelea kudumu, walidumu.
They continued. You baptize somebody today.
Unabatiza mtu fulani leo,
Tomorrow there is a church.
kesho kuna ibada,
Sunday there is church.
Jumapili kuna ibada,
You don't see the person you baptized last time.
na hauoni mtu ambaye ulibatiza siku iliyopita.
There's a problem.
Hapo kuna shida.
Amen.
Amen.
They continued in the apostles' teachings.
Walidumu katika mafundisho ya mitume,
They continued to be fed through the chest of God.
waliendelea, walidumu kulishwa kupitia kifua cha Mungu.
Peter is saying, desire the pure word of God,
Petro anasema tamanini maziwa safi ya Mungu
so that by that you may grow up.
ili kupitia ile mkomae.
Amen.
Amen.
God bless every one of us.
Mungu abariki kila mmoja wetu.
The next thing I want to talk about for a few minutes
Na kitu kingine ambacho nataka nizungumzie kwa muda mfupi
is the reality
ni uhakika
of one model.
wa
One model
tabia
or one example.
ama wa mfano mmoja.
And to illustrate that,
Na kwa kuonesha ile,
I would like us to go to the book of 1 Corinthians chapter 4.
tuende katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
1 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4.
1 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4
We can read from verse 15.
kuanzia mstari wa 15.
For though you might have 10,000 instructors in Christ, yet you do not have many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel.
Amen. Hata kama mnao walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamuna baba wengi. Mimi nilikuwa baba yenu katika Kristo Yesu kwa kuwaletea Injili. Amen.
Therefore, I urge you, imitate me.
Amen. Basi nawasihi muige mfano wangu.
Amen.
Amen.
Imitate me.
Mniige.
Paul speaking to the church.
Hapa ni Paulo akizungumzia kanisa,
Say, you may have many instructors.
akisema mnaweza kuwa na walimu wengi,
You may have many examples.
mnaweza kuwa na mifano mingi,
But you don't have many fathers.
lakini hamuna baba wengi,
Because I have begotten you
kwa sababu mimi niliwazaa
through the gospel of Jesus Christ.
kupitia Injili ya Yesu Kristo.
1 Corinthians chapter 11.
Wakorintho wa kwanza sura 11.
I would like to add something which is very important.
Napenda kuongeza kitu fulani ambacho
It is the same Paul who is speaking.
ni huyo huyo Paulo ambaye akisema hapa mstari wa kwanza,
Verse 1. Imitate me just as I also imitate Christ.
muige mfano wangu kama ninavyouiga mfano wa Kristo.
Amen.
Amen.
Paul is saying, imitate me
Paulo anasema mniige mimi
as I also imitate Christ.
kama vile ninaiga Kristo.
The best example, the model to follow
Mfano mzuri, kielelezo kizuri cha kufuata ni Kristo.
is Christ. And Paul is saying, me, who am your father, according to the gospel,
Na Paulo anasema mimi ambaye ni baba yenu kulingana na Injili
I have you as children.
nina nyinyi kama vile watoto wangu.
You are my children according to the gospel.
Nyinyi ni watoto wangu kulingana na Injili.
You are my children.
Nyinyi ni watoto wangu, mniige mimi kwa sababu na mimi pia ninaiga Kristo.
Imitate me, because I also imitate Christ. If you imitate me, you will be imitating Christ.
Mkiniiga hapo mtakuwa mkimuiga Kristo,
Because Christ is the true example.
kwa sababu Kristo ndio mfano wa kweli, na kuna mfano ama kielelezo kimoja tu,
There is only one example, and that one example is Christ.
na hiyo kielelezo ni Kristo. Amen.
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 This is very important for Christians.
Hiyo ni ya muhimu sana kwa Wakristo.
And when he is talking to Timothy
Na wakati anazungumza na Timotheo kama vile mhubiri ama kama vile Mkristo, kwa sababu anazungumza na Timotheo kama vile Mkristo
as a preacher or as a Christian, because he speaks to Timothy as a Christian, he also speaks to Timothy as a preacher.
na anazungumza na Timotheo kama vile mhubiri, na anasema
And he says, what you have heard from me,
ile ambayo ulisikiliza kutoka kwangu
you take me as an example.
unanikamata kama vile mfano.
You have heard my doctrine.
Umekwisha kusikiliza mafundisho yangu ya msingi, na wewe vile vile
You also transmit the same thing.
uipatie wengine, uigawanyie hii mambo yale yale,
Transfer that knowledge,
upane, ukabidhi hii ujuzi, amen, kwa watu wengine.
yes, to other people. But the people to whom you give these things,
Lakini hao watu ambao utapatia mambo
they must be faithful
wanapaswa kuwa waaminifu
and capable to also transmit the same thing to others.
na kuwa na uwezo wa kukabidhi hii mambo wengine.
Amen.
Amen.
2 Timothy.
Timotheo wa pili.
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili sura ya pili.
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa kwanza.
Verse 1. You, therefore, my son. He's talking to Timothy as his son.
Hapa anazungumza na Timotheo kama vile mwana wake.
Be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Amen. Basi wewe mwanangu Timotheo, uwe hodari katika neema iliyo ndani ya Kristo.
And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also.
Nayo mambo yale uliyoyasikia nikiyasema mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaoweza kuwafundisha watu wengine vile vile. Amen.
Amen. So there is a model
Ni kusema hapa kuna mfano
for a child to grow properly,
kwa ajili mtoto akomae vizuri,
for the child not to have funny behaviors.
ili mtoto asiwe na tabia za kushangaza.
The child must have a good example to follow.
Mtoto anapaswa kuwa na mfano mzuri ya kufuata,
If the child does not have good examples to follow,
na kama mtoto hana mfano mzuri ya kufuata,
the child will grow with funny behaviors.
mtoto atakomaa na tabia za kushangaza,
Because if there are so many examples out there,
kwa sababu kuna mifano mengi nje hapo nje.
when a child is small like this one,
Wakati mtoto akingali mdogo kama huyu,
the child is observing a lot.
hapo mtoto anatazama mara nyingi sana
And the child can listen a lot.
na anaweza kusikiliza sana.
If you do something in front of this child,
Ukifanya kitu fulani mbele ya huyu mtoto,
1 hour later,
kisha saa moja
you will surprise that child doing the same thing.
utashtuka kuona mtoto akifanya ile ile mambo alikuwa akifanya,
Because the child is looking for a model.
kwa sababu mtoto anatafuta mfano.
Ya kuiga.
Amen.
Amen.
That is why if you put your TV in front of the child
Na ndio kwa sababu ukiweka TV yako mbele ya mtoto
and the child is watching football,
na mtoto yuko anatazama mchezo wa football,
don't be surprised
usishtuke siku moja
that the child is telling you that he wants to be like Cristiano Ronaldo,
ya kwamba mtoto anakuambia nataka niwe kama Cristiano Ronaldo,
because the child is looking for a model.
kwa sababu mtoto anatafuta kielelezo.
Amen.
Amen.
So we must be able to show a good example to the child.
Ni kusema tunapaswa kuwa na uwezo wa kuonesha mfano mzuri kwa watoto.
And Paul is saying, imitate me.
Na Paulo anasema mniige mimi,
Don't imitate anything you see out there.
msiige kitu chochote ambacho mnaona huko nje.
Don't imitate all those people who are coming to you to care, to come from God.
Usiige wale watu ambao wanakuja mbele yako wakisema tunatoka kwa Mungu.
Imitate me as I also imitate Christ.
Mniige mimi kama vile namuiga Kristo.
In order to grow properly in the kingdom of God,
Ili mtu akomae vizuri katika ufalme wa Mungu,
we must have a model to follow.
tunapaswa kuwa na mfano wa kufuata, na huyo mfano ni Kristo.
And that model is Christ.
Amen.
Amen. And Paul was saying, as I am here, you can see me, you can listen to me, imitate me as I imitate Christ.
Na Paulo alikuwa akisema kama mimi niko hapa, mnaweza kuniona, mnaweza kunisikiliza, mniige kama vile naiga.
And when he was speaking to the Philippians,
Na wakati alikuwa akizungumza na Wafilipi alisema mniige mimi kama vile naiga Kristo.
he also said, imitate me as I imitate Christ. There are also other people
Na kuna watu wengine ambao wananiiga, mfuata wa watu hapo.
who imitate me. Follow those examples. The reality of one good example.
Hiyo ni uhakika wa mfano mmoja,
A Christian has only one good example.
na Mkristo ana mfano tu mmoja.
There is only one example we want to imitate,
Kuna mfano tu mmoja mzuri ambao tunataka kuiga, na ni Kristo.
and it is Christ. Christ is God.
Kristo ni Mungu, na kuonyesha mfano, alikuja katika mwili ya kibinadamu, alikuja katika mwili,
And to show an example, he came in a human body. He came in a human body. In that he was also tempted.
alijaribiwa katika hiyo mwili, alipata njaa katika hiyo mwili, alichoka.
In that body, he was hungry. In that body, he was tired.
Amen.
Follow that example.
Mfuate huyo mfano. Amen.
I don't go to church today.
Asipendi niende leo kanisani, najihisi nachoka.
I'm feeling tired. Whose example are you following?
Ni mfano gani wewe unafuatilia?
You are tired.
Unachoka.
There are people who are sick.
Kuna watu ambao
They are sick.
wanagonjwa, wanachoka sana, wanadhaifuka katika mwili wao, lakini
They are weak in their body. But when they feel a little strong,
wakati wanahisi kwa nguvu kidogo, wana nguvu kidogo, wanasema pamoja na hii nguvu
they have a bit of strength. They say, with this strength I have, I feel that I can stand up
nahisi ya kwamba naweza kusimama na nahisi ya kwamba naweza kutembea.
and I feel that I can walk. If you hold my hand, I can walk.
Ukinishikilia tu mkono naweza kutembea, naweza kutembea,
I can walk. And I feel that I can go to church.
na nahisi ya kwamba mimi naweza enda kanisa.
Someone is sick, and that person wants to go and hear the word of God.
Mtu anafanya na huyu mtu anataka aende asikilize neno la,
And you are sitting there.
na wewe unaketi hapo na haupendi enda kanisani
You cannot go to church. You can't go and listen to the word of God.
na hauwezi kuanza kusikia neno, sababu unasema nachoka,
Because you are saying, I'm tired. There is something wrong.
kuna kitu cha kiendeke.
You are worse than somebody who is sick.
Wewe unapoteza, yani uko mbaya zaidi kuliko yule ambaye anagonjwa.
Worse. Zaidi kuliko.
Amen.
You are tired.
Wewe unachoka na uko mbaya hivyo
And you are worse than somebody who is sick.
kuliko yule ambaye ni mgonjwa.
This is terrible.
Hiyo ni hatari.
You must be dead.
Unapaswa kufa sasa.
No, unapaswa kuwa uko mfu.
Unapaswa kuwa uko mfu tafadhali.
Yes.
Ndio.
Somebody sick can go.
Unaona mtu ambaye ni mgonjwa lakini anaweza enda
And you say, I'm tired.
na wewe uko vizuri unasema unachoka.
I did not sleep enough.
Asikulala vizuri, kulala nataka nimalizishe usingizi yangu.
I want to recuperate my sleep. Why did you not sleep enough?
So kwa nini haukulala ya kutosha?
Where were you in the night?
Ulikuwa wapi usiku? Ulikuwa wapi?
What were you doing in the night?
Ulikuwa ukifanya nini usiku?
That is a problem.
Hiyo ni shida.
Amen.
Amen.
So it's good to have an example.
Ni ya muhimu kuwa na mfano kila mmoja wetu.
Every one of us, if you remember very well, every one of us, when we were young children,
Kama mnakumbuka vizuri, kila mmoja wetu wakati tulikuwa watoto wachanga, tulikuwa na vielelezo,
we had models. We wanted to be like so and so.
tulikuwa tukitaka tuwe kama fulani mwingine hivi.
Amen.
Amen.
If you were in school,
Na kama ulikuwa katika shule,
there is a teacher you wanted to imitate.
kulikuwa mwalimu ambao ulikuwa unataka uige,
If you were in sports,
na kama ulikuwa unafanya hii sport mchezo, ulikuwa na kielelezo, mtu ambaye ulikuwa unataka kuiga.
you had a model, someone you wanted to imitate. If you are in a church, there must be someone you want to imitate.
Na kama uko katika kanisa, unapaswa kuwa mtu ambaye unataka kuiga.
In everywhere we go,
Mahali popote ambapo tunaenda,
we look for models.
tunatafuta vielelezo.
But sometimes, unfortunately,
Na lakini wakati mwingine kwa ole
we imitate bad examples.
tunaiga mifano mibaya.
You want to imitate somebody who is capable to sit here with a bottle of whiskey and finish that bottle of whiskey in 1 hour.
Unaona, tunataka tuige mtu ambaye ana uwezo wa kukamata glasi ya whisky, yaani chupa ya whisky na kuimaliza kwa saa moja.
Bottle. The person is sitting there with his bottle of whiskey and he's drinking and he's talking a lot and he's talking nonsense and he's showing very bad behaviors
Na mtu na chupa yake na iko anakunywa, na anasema mimi, anasema maneno ya butu na anaonyesha yaani tabia mbaya,
and he's making very bad jokes.
na analeta mambo ya kuchekesha ya michezo mibaya, ndio
Mizaha. Very bad jokes.
mizaa kwa sababu na wewe
Because he's drinking and you are watching that person and you want that person as an example.
na unatamani huyo mtu au mfano wako.
What intelligence is that?
So, ni akili gani ile?
Amen.
Amen.
Those are not good examples.
Hizo si vielelezo vizuri.
Paul is saying, imitate me as I also imitate Christ.
Paulo niige kama vile nami pia na Mungu.
The reality of good growth
Uhakika wa ukomaa ya mzuri kiroho ni kusema
spiritually is to say, my example,
kielelezo yangu
the example I want to follow, I want to be like Jesus.
ama mfano ambao nataka kufuata, nataka niwe kama vile Yesu Kristo.
I know that Jesus, he is God, and he came in a body.
Najua kwamba Yesu ni Mungu na alikuja katika mwili, na wakati alikuja katika mwili kama vile mwili yangu,
And when he came in a body, a body like my body, he was tempted in his body, and he resisted.
alijaribiwa katika mwili na alishinda.
In that body, he served as a God's servant.
Katika ile mwili alitumika kama vile mtumishi wa Mungu,
And as an example of God's servant,
na kama vile mfano wa mtumishi wa Mungu, nataka nifuate Yesu Kristo.
I want to follow Jesus. This is what Paul is telling us.
Ni ile Paulo anatoa.
If we aim at that,
Kama tunatamania ile, Mungu atatusaidia.
God will help.
Amina.
Amen.
Amen.
Every parent, if your son tells you, if you are a medical doctor,
Kila mzazi, kama mtoto wako anakuambia, kama wewe ni daktari ama wewe ni mwanasheria ama unafanya mambo ya ujenzi
or you are a lawyer, or you are an architect, and you have a child who tells you, Dad, when I look at you as a doctor, I admire you,
na una mtoto ambaye anakwambia, baba, wakati nakutazama kama vile daktari, ninakufurahia na nataka niwe kama wewe,
and I want to be like you. You will want to help that child.
utatamani usaidie huyo mtoto.
Yes or no?
Ni kweli ama hapana?
Amen.
Kweli.
If you have a daughter
Na kama una msichana ambaye mama, wakati nakuona kama vile mama, napenda niwe kama wewe.
who says, Mom, when I see you as a mother, I want to be like you. When I look at you as my father's wife,
Wakati nakutazama kama vile mke wa baba yangu, naona mfano wako, naona namna gani
I see your example, I see how you behave, I I am proud of you and I want to be like you.
Ninasikia na kufurahia na nataka niwe kama wewe.
You will want to help your daughter.
Utatamani usaidie mtoto wako.
God is the same.
Mungu iko hivyo hivyo. Amen.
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 I want to stop here.
Nataka nisimame hapa na tusimame.
Let us stand up. I don't want to go beyond this time.
Lakini niende nivuke wakati.
Growth is a reality.
Kukomaa ni uhakika.
We cannot continue to remain children.
Hatuwezi kuendelea kuwa watoto.
God wants us to grow in his kingdom.
Mungu anataka tukomae katika ufalme wake.
And God wants us to reach the stature of Jesus Christ.
Na Mungu anataka tufikie kimo cha Yesu Kristo.
The stature of a perfect person.
Hiyo kimo cha mtu mkamilifu.
Someone who is like Jesus,
Mtu ambaye yuko kama Yesu Kristo,
as a servant of God,
kama vile mtumishi wa Mungu, kama vile mtoto wa Mungu,
as a child of God, as a witness of God,
kama vile mshuhuda wa Mungu,
as an ambassador of God.
kama vile balozi wa Mungu.
We are ambassadors of Jesus Christ.
Sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo.
God speaks to the world through us.
Mungu anazungumza na dunia kutupitia.
God wants to teach the world good behaviors through us.
Mungu anataka afundishe dunia iwe na tabia nzuri kutupitia,
Let every one of us be a teacher of the world.
na kila mmoja wetu awe mwalimu wa dunia,
Let every one of us be an ambassador of Christ in the world.
na kila mmoja wetu awe balozi wa Kristo katika dunia.
There is no one who should only be a spectator
Hakuna mtu ambaye atabakia kuwa tu wa kutazama tu
saying, I'm not a preacher.
akisema mimi si mhubiri.
You are a preacher even if you don't speak, you behave.
Wewe ni mhubiri hata kama hauhubiri, lakini tabia yako
You show an example.
utaonyesha mfano.
The young ones are looking upon you.
Vijana wengi wanakutazama,
They're looking at you as an example, as a good mother or as a good wife.
vijana wanakutazama kama vile mfano wa mama mzuri ama kijana mzuri.
Many people look at you as a young man or a young woman who is an ambassador of the kingdom of God.
Watu wengi wanakuona kama vile kijana, msichana ambaye ni balozi katika ufalme wa Mungu.
Speak to yourself.
Wewe ujikumbushe na wewe mwenyewe, ujikumbushe wewe mwenyewe ya kwamba wewe ni balozi, wewe ni balozi.
Remind yourself that you are an ambassador. You are an ambassador. Wherever you are, you are an ambassador.
Mahali popote ulipo, wewe ni balozi, unawakilisha.
Take full responsibility of your function.
Ukamate hiyo jukumu au wajibu wa kazi yako.
Sister, you are an ambassador.
Dada, wewe ni balozi.
Brother,
Ndugu, wewe ni balozi.
you are an ambassador. In your school, you are an ambassador.
Katika shule yako wewe ni balozi.
In your neighborhood, you are an ambassador.
Katika nyumba yako wewe ni balozi.
You are a witness
Wewe ni mshuhuda
of Jesus Christ.
wa Yesu Kristo. Amen.
Let everyone speak to the Lord,
Na kila mmoja wetu azungumze na Bwana,
asking God to forgive our weaknesses
akimwomba Bwana asamehe udhaifu wetu
and asking Him to give us the strength
na kumwomba atupe nguvu
to be His ambassador
ili tuwe balozi wa mabalozi wake mahali popote ambapo tunaweza kuwa.
everywhere we are. Speak to the Lord.
Zungumza na Bwana.
Let us speak to the Lord.
Acha sisi sote tuzungumze na Bwana.
Bien-aimé, Dieu Tout-Puissant, Dieu de gloire, Créateur de toutes choses, Seigneur, je viens devant ta face. Je te remercie, Seigneur, pour ce moment béni que tu viens de nous accorder encore ce matin, pour que nous puissions écouter ta parole, ô Dieu. Merci, Seigneur. Merci, notre Dieu. Viens à mon secours.